Umeona pale akaja Tom Kaka na watoto wengine walikuwepo pale. Kwa hiyo ni kitu cha, ni taratibu za kifamilia tu, ni kuamua maamuzi ukiwa na hela muda wote, sio mpaka weekend.
Sawa, katika hilo na swali sawa. Katika hilo tunataka nisikie take yako ni ipi?
Eh. Mm.
Hapa katikati tulisikia kwamba inaonekana kuna shida ipo kati ya Zuchu na Diamond.
Eh. Mm.
Kwa mbele akasema inaonekana kuna mahusiano ya siri yanaendelea kati ya Tanasha na Simba.
Mm.
Anasema sijui Simba akampangia Tanasha somewhere nini, kuna ugomvi ambao upo, Tanasha anahusishwa. Wewe ni mwanafamilia, pengine unalijua hili. Ilikuwaje?
Tanasha ni binti ambaye tuseme ni mama ambaye amesha move on. Ni mwanamke ambaye unajua katika wanawake ambao amesha move on, yule ndio namba. Yaani naweza kusema yule ka move on. Yaani yule kamebaki familia kwa sababu washa nini? Washa share damu, si ndio? Washapata mtoto wote, kwao ni familia. Na hii nawaambia kwa sababu sio kwa sababu naongea kwa sababu nampenda sana Zuchu ama vipi, no. Zuchu mpaka sasa hivi barua ishaenda Zanzibar kwa kina Bi Hadija Zanzibar kwa baba yake na Zuchu. Watu washapeleka barua, kwa hiyo wanasubiria majibu. Muda na wakati wowote lolote linaweza katokea. Mkilala mkiamka, mkiona bwana yule kaweka jambia hapa, msishangae.
Mbona wanasema kama vile Bi Khadija Kopa, Bi Khadija Kopa kama kamsusa mtoto kwa Diamond.
Tegemea uchawi. Yaani
Bi Khadija hataki kusikia chochote kama kamsusa mtoto kwa Diamond.
narudi naweza kusema upande wa Bi Hadija, labda maneno yake ya juzi kwamba nini?
Ni kweli, ni kweli kwanza kama amemsusa mtoto kwa Diamond.
Hajamsusa. Kwa nini amsuse? Maneno yake amezaa matunda na ndio maana barua imeenda.
Hataki kusikia chochote.
Kwani toka amesema Bi Hadija leo ina muda gani? Mpaka leo hii.
Kwa hiyo yale maneno yamesababisha
Juzi
Maneno yale yamezaa matunda.
ya kumbe ni kweli kwenda muumba.
Ni kweli.
Juma,
Kwa sababu mama analishi zina. Ndio maana anapinga, kila mkimuuliza anasema mimi hapana sifahamu. Kwa barua imeenda sasa hivi, nendeni mkamhoji Bi Hadija, atawapeni jibu lilo sahihi.
kwa hiyo muda wote kuanzia sasa,
Subirini tu asubuhi. Unajua bwana yule ndoa zake za usiku.
lakini
Lakini pia Juma, tunapewa taarifa kwamba baby mama wa Diamond Platnumz yuko hapa mjini kwa miezi kadhaa.
Na anaishi hapa. Sio miezi, anaishi hapa.
Tanasha, Tanasha.
Anaishi hapa na mtoto anasoma hapa.
Hiyo lifestyle iko vipi sasa na Bigi pale?
Usiulize Tanasha, ulize mbona kwa Zari imekuwa hivyo kawaida.
Kwa Bigi sasa mtu tofauti yuko Tanzania hapa na yeye kwake ni Kenya.
Diamond akitoka kwa mwanamke basi inabaki kuwa hatoki kwa ugomvi, inabaki kuwa marafiki. Labda mwanamke mwenyewe alete changamoto na uswahili, lakini kwa wanawake zake wote, wazazi wenzie wote, akitoka anawageuza kuwa marafiki, anawapa uhuru wa kufika nyumbani kwake masaa 24, hakuna uswahili wowote na maisha yanaendelea.
Lakini pia inatajwa kwamba siku ya party ya D-Voice pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, Zuchu hakukaa kwa sababu Tanasha alikuwa pale.
Zuchu hakuwepo.
Alikuja akaondoka na kwa sababu Tanasha alikuwa pale.
No, sio kweli. Tanasha hawezi kumzuia Zuchu we.
Ni kweli. Hakumzuia, ila Zuchu mwenyewe alijisikia vibaya mpaka wivu ulimjaa
Lakini wivu ulimjaa.
Hapana, hapana, hapana.
akaondoka.
Ingekuwa hivyo basi wa ma video vixen sivyo vitu gani wasingekuwa wanaingia kwenye mapati ya Diamond kama kweli ana power ya kumzuia Tanasha, eh?
Lakini ni baby mama wake alikuwa anaingia mpaka ndani. Yule baby mama wake alikuwa anaingia mpaka ndani anajiachia kama nyumba yake.
Yule ni sasa yu Tanasha mwisho wake ni sebuleni, sio chumbani.
Lakini na pia wanasema Zuchu kukosa mtoto na Diamond inamnyima nguvu kwa baby mama wa Diamond Platnumz.
Hapana, Diamond ana watoto wangapi? Muda bado tu. Utafika na yeye muda ukifika na unajua wale Wazanzibari wenzetu wana mila zao, hawawezi kupata mtoto nje ya ndoa. Subirini, akishaolewa mtamuona na mtoto wake atapata, na yeye ana kiu ya kupata mtoto, lakini anajikinga kwanza mpaka aolewe. Zuchu anaolewa mwaka huu unaoanza kesho. Wekeni maneno yao.
Unafikiri inawezekana Zuchu na Tanasha kukaa pamoja kupiga story?
Zuchu ndio mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye anajiamini kuliko wanawake wote. Je, msimshazoea wanawake zote wanaenda Uturuki, wanaenda India, wanaenda Nigeria kutengeneza mashepu. Yule anaolewa, mtake msitake. Ehe.
Nasema inawezekana unavyoona wewe Zuchu na Tanasha kukaa pamoja kupiga story nini, maana inasemekana kuna beef kati yao.
Hakuna bifu. Kama kaweza kukaa na